Naam, hujambo na karibu tena kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi hii. Tumshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwema. Ikiwa basi Mungu ametuongoza, tumeingia katika mwezi huu mpya na kwa ulinzi wake Bwana ametuwezesha. Hiyo basi tunashukuru kwa kuwa amezidi kwa pamoja nasi. Naam. Na katika mwezi huu ambapo basi ndio mbichi tu hapa, kuna andiko ambalo basi ningependa tuweze kusemezana kwa pamoja kwa kifupi tu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Fungua nami katika kitabu cha Ayubu. Ayubu, nilikuwa ningependa tuendelee hapo tuliachia jana, lakini nimehisi basi wacha tuangazie andiko hili pale tuliachia, labda Mungu akiruhusu wakati mwingine, ambapo tulikuwa tumegusia masuala kadha wa kadha of course, lakini basi wacha tupate kuenenda kwa andiko hili. Kama kuna pale ulipitwa popote, hakikisha kwamba umeenda pale kwenye mtandao utapata kwa kirefu zaidi kwenye YouTube pale. Naam. Lakini basi kando na hayo, mpendwa msikilizaji, katika kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 28. Soma tu mstari mmoja, Job chapter 22 verse 28. Biblia inasema hivi: nawe utakusudia neno nalo litadhibitika kwako. Of course ukianzia mstari wa 27 Biblia inasema kwamba utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako. Alafu mstari wa 8 wa 28 asema nawe utakusudia neno nalo litadhibitika kwako. Kwa Kiingereza inaweka vizuri zaidi kwamba thou shall also decree a thing, thou shall also decree a thing, and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways. Kwa hiyo basi naposema pale mpendwa msikilizaji, yani utadecree, utadeclare, utatangaza kitu. Anasema kwamba utakapokusudia neno. Kwa hivyo kwa tafsiri ya Kiswahili hapo anaongezea zaidi, anasema utakapokusudia, yani unakusudia, unatangaza kitu, unakusudia, unafika mahali unakusudia tu. Ukifika mahali, unajua wakati mwingine ukikusudia, ukisoma Kiswahili vile tafsiri ya Kiswahili naiweka, ni kwamba yani hata ukiwa tu una kitu moyoni, kuna wakati mwingine kuna kitu kiko moyoni mwako unataka kisema, umepanga, unasema Mungu, hujaenda kusema mbele ya watu, Mungu ukinitendea hivi nitasimama na mtumishi wako, nitasimama na huduma, nitasema. Unakusudia tu moyoni mwako, labda uko pale kanisani, pastor wako anahubiri, kwa hivyo unakusudia, nawe utakusudia, na Mungu naye anasikia, alafu nasema na hakika sita, na hivyo basi mambo yanafanyika. Mungu ni mwaminifu. Na zaidi pia unaposoma za tafsiri ya Kiingereza mimi nasema kwamba thou shall decree a thing, maana Mungu ametupa kinywa, na ujue ametuumba kwa mfano wake. Na Mungu mwenyewe katika kuumba ulimwengu mara nyingi ama mara mwanzo, siku za kwanza hizo zenye of course zenye alikuwa anafanya uumbaji, akasema let there be light, akasema let there be, let there be, let there be, na akasema na tumfanye mwanadamu kwa sura yetu. Yani ukiangalia mara nyingi alitumia kinywa, na ndiposa basi hicho kinywa ametupa na kinywa kama chake, ametupa uwezo wa kuongea kama yeye, ametupa uwezo wa kuumba na kinywa chetu kama yeye. Si kwamba tufanana, lakini ametupa, amesema kwamba na tumfanye kwa mfano wetu. Kwa hivyo tuko mfano wake, kwa hivyo twawakilisha yeye hapa duniani tulipo. We need to decree things, we need to kusema maneno fulani kwa imani. Kwa mfano, unafika mahali umeamka asubuhi, una kesi kotini, unajua kwamba naenda leo ndio kusikilizwa kwa kesi ama ndio uamuzi watolewa kesi leo, kuna jambo fulani lilifanyika, labda umewekelewa uongo na kadhalika. Kwa hivyo ukienda pale ushahidi hauna wa kutosha kudhibitisha kwamba ni uongo uliwekelewa juu yako, unashindwa nitafanyaje. Lakini unaamka asubuhi unajiambia, licha kwamba naenda mahakamani, I decree and declare that I'm going to win that case. I decree and declare that this is the end of that case in Jesus' name. That Lord, may you help me. May you, oh God, vindicate me. Unafika mahali unasema, una declare. Ukitoka pale baada ya kudeclare, unajua uzuri wa kufanya declarations, at times unatoka pale ukiwa na imani zaidi, unatoka pale ukiwa na ujasiri zaidi, kwa sababu umedeclare something, umesema kitu kuhusu hali ambayo inakukumba. Na kama vile basi mwezi ndio umeanza, ndio mbichi, mpendwa msikilizaji, ningependa kujuza pia ni wakati wa kudeclare something. You need to decree and declare something upon this month. Sema kwamba I decree and declare, natangaza, ninauambia huu mwezi wa 7 ukapata kutii neno la Mungu na utakuwa ABC vile ambavyo unataka mwezi huu uwe.
Kama ni kazi hauna, tangaza ni mwezi wa kupata kazi yako. Na kama vile nilivyoanza pale mbeleni kwa kutangaza kwamba watu ambao wamepoteza vitu vyao, kuna watu wengi wamepoteza vitu vyao. I decree and declare this is the month of restoration. May you be restored in the name of Jesus Christ. May we be restored. Whatever we lost, kila ambacho tulipoteza. Kuna wengine tulipoteza vitu mpaka hatuna matumaini ya kuvipata tena, yani we gave up. Lakini this is the month. Huu ndio mwezi wa urejesho. Natangaza huo urejesho kwako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na vile vile pia kuna wale ambao afya zao hazijakuwa sawa, natamka pia urejesho. Wale ambao walipoteza, walinyang'anywa waume zao, waliaga wakanyang'anywa mali zao, natamka urejesho. Wale ambao watoto wao afya na kadhalika, natamka urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Unafika mahali ambapo labda mmekuwa mkisumbuana kwa ndoa yenu, kwa ndoa mmesumbuana wewe na mume wako na kadhalika, natamka urejesho. Upendo ule wa kwanza katika mwezi huu ukapate kurejea kwa jina la Yesu Kristo. No more fights in your marriage. Biblia inasema kwamba ufurahie mke wa ujana wako. Naamini pia ufurahie mume wa ujana wako, si kupigana mangumi. Mangumi si kufurahia, kuchapana hapana. I decree and declare no more fights, no more domestic violence, no more in Jesus name. In this month natangaza urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Mwezi huu natangaza amani kwa taifa hili. I decree and declare peace in every part of this country in Jesus name. Hata tunapokaribia uchaguzi, amani, amani. And anything that is rising against the people of God, chochote ambacho kinainuka kinyume na watumishi wako, kinyume na wana wako, kinyume na mwananchi yeyote, natangaza kwamba hakitafaulu. No weapon fashioned against us shall prosper in Jesus name. I decree and declare peace. I decree and declare unity. And may the perfect will of God be done even in the coming month, katika masuala ya uchaguzi, kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji, kama vile maandiko yanavyosema, thou shall also decree a thing. I decree and declare whatever you've been looking for kwa miezi hii yote, Mungu akupe jibu katika mwezi huu. Mungu akupe jibu. Whatever thing that you've been in need of. Umekuwa ukilia ukiwa peke yako, labda umekuwa uking'ang'ana na dhambi fulani imekulemea, umekuwa ukitamani ushindi fulani, umekuwa ukitamani level fulani. May that be your portion this morning in Jesus name. I decree and declare, receive it in Jesus name. Amen. Happy new month kwa kila mmoja wetu, na Mungu akutende wema katika hali zote kwa jina la Yesu. Amen. Shalom. God bless you. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.